Mtazamaji wa TV Sibuka, ni siku nyingine na kukaribisha katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Tanzania iko katika vihatarishi vikubwa vya uvunjifu wa amani ya nchi kutokana na kuwepo kwa mfumo mbovu wa utawala, vyama vya siasa pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali imeshauriwa kuandaa mafunzo maalum ya kisheria kwa wananchi wake ili kila mmoja afahamu haki za binadamu kwa mujibu wa sheria. Tanzania iko katika vihatarishi vikubwa vya uvunjifu wa amani ya nchi kutokana na kuwepo kwa mfumo mbovu wa utawala, vyama vya siasa na ukiukwaji wa haki za binadamu. Hayo yamesemwa na mtaalamu wa siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Benedetta Kilian, wakati wa kongamano la kujadili mustakabali wa amani na usalama wa taifa letu kwa miaka 50 ijayo. Profesa Kilian amesema hadi hivi sasa kumekuwepo na vurugu na migogoro mbalimbali ikiwemo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, huku serikali ikishindwa kuweka wazi kiini cha fujo hizo ambazo hutokea mara kwa mara. Aidha, Profesa Kilian amesema ni wazi kuwa hakuna mkakati makini wa kudhibiti fujo na migogoro hapa nchini kwa kuwa serikali hutumia mabavu katika kutatua vurugu, hasa kwa kuangalia matokeo bila ya kiini cha vurugu.
Tumeshuhudia ongezeko kubwa la raia kuuawa wakiwa katika mikononi mwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama, na kutokana na takwimu ambazo hata msemaji aliyopita ameweza kuzinukuu, kwa mfano kati ya mwaka 2003 mpaka 2012 watu 246 wamekufa wakiwa katika mikononi mwa jeshi la polisi au vyombo vya usalama. 2010 peke yake watu 52 walikufa katika mtindo huu. 2011 watu 25, 2012 watu 31. Raia hao walikufa aidha wakiwa katika mikutano ya kisiasa au wanakuwa wanaishi au wanafanya kazi karibu na migodi au hifadhi za misitu au hifadhi za mbuga za wanyama au watuhumiwa au waandamanaji. Lakini pia kwa mfano mwaka jana peke yake kumekuwa na vifo vya raia 630 ambao wameuawa kwa imani za kishirikina, na wengi wao hawa ni wanawake wazee.
Kwa upande wao, wachangia hoja katika kongamano hilo wamedai kuwa kuwepo kwa mfumo mbovu wa vyama vya siasa, matabaka kati walionacho na wasionacho, na baadhi ya viongozi kujinufaisha binafsi ni miongoni mwa sababu ambazo endapo zikiendelea zitachangia uvunjifu wa amani nchini.
Kuna vitu vingi tunasema, kuna vitu vingi tunatamka, lakini vitu hivyo kuviishi ni tatizo. Watu wengi wanatoa matamko, watu wengi hata au waliokuwa wanawasilisha, wana mambo mengi wameyasema, lakini nani kwa dhati anapoyasema mambo hayo ana uwezo wa kuyaishi? Hata wanasiasa wanatoa matamko mengi, wanahisi watu wafanye watende mambo ambayo ni ya amani, lakini ukifuatilia wao wenyewe yale wanayoyasema wanaweza kuyaishi. Binadamu kwa asili yake ni mbinafsi. Hakuna mtu yeyote hapa na popote atasema mimi sio mbinafsi. Kila mtu ni mbinafsi. Ile inakuja kwamba ubinafsi huo unautumiaje? Kwa sababu kila mtu, utasikia watu wengi wanakimbilia kwenye siasa, wanakimbilia kwenye siasa. Kila mtu akikaa kidogo, napenda ningekuwa mbunge, akikaa kidogo, napenda ningekuwa rais. Sio kwamba anaenda kule kwa sababu tu anahisi kwamba anataka kuwatumikia wananchi wake. Watu wengi wanakimbilia kwa sababu wanahisi kwamba kipande kikubwa cha keki kiko kule.
Napenda kuzungumzia dhulma. Nchi hii kuna dhulma. Nchi ya kibeberu inajulikana kuna dhulma, lakini ya Tanzania imezidi. Ukienda nchi kama Marekani, watu wanaoshikilia uchumi ni matajiri, unakuta watu wanamiliki mahoteli, magari, lakini tofauti na Tanzania, matajiri wa Tanzania ni walanguzi na dhulma kubwa. Utakuta mtu anamiliki mabilioni ya pesa, hana kiwanda, hana shamba, hana shule, hana chochote, lakini hawa wengi wanapata wapi pesa? Hawa wanaweza kuwa tatizo kubwa la amani. Tumeona nchi hizi zinazoongozwa na madrug lord kama Colombia wapi, kwa sababu hapa tunafanya utani, lakini madhara yake yameonyeshwa. Juzi gazeti la Mwananchi wanatoa takwimu, wa Tanzania ndio wanaongoza kwa kupeleka unga Hong Kong. Wanapelekwa na nani? Wanapitaje airport? Kuna matajiri wakubwa, na hawa wakifikia sehemu wakawa wengi, wakashikilia uchumi, wakashikilia nchi, wakaingiza serikali wanaitaka wao, Sisi maskini tutapotea.
Serikali imeshauriwa kuandaa mafunzo maalumu ya kisheria kwa wananchi ili kila mmoja afahamu haki za binadamu kwa mujibu wa sheria. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mtafiti kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Patience Mloe wakati akitoa ripoti ya utafiti uliofanywa na kituo hicho na ambao unaonyesha ukatili dhidi ya watoto umepungua kutoka watoto 3074 mwaka 2012 hadi kufikia watoto 2965 mwaka 2003. Aidha, Bwana Mloe amesema kuwa kwa mujibu wa utafiti huo uliofanywa kwa miezi 6 umeonyesha baadhi ya matukio yakiwemo ukiukwaji wa haki za binadamu, mauaji yanayohusisha imani za kishirikina na mauaji ya polisi vimepungua nchini.
Pia tumeona vituo vya polisi vinavamiwa na wananchi katika mwendelezo huo, wananchi kujichukulia sheria mikononi. Kwa kipindi hiki cha miezi 6 tumeona vituo hivyo vinne: Kibaha kwa Matias, Kibiti Pwani, Mingoyo Lindi na Bumbuli Lushoto. Vituo hivi vinavamiwa na wananchi kwa nia ya kutaka kuwadhuru watu ambao wamekamatwa na kuhifadhiwa katika hivyo vituo, lakini mara nyingine baada ya kutokea mitafaruku kidogo kati ya polisi na raia kama ilivyotokea kule Kibiti. Matukio ya ukatili wa kijinsia au ukatili wa majumbani nayo kwa kweli bado yamezidi kuliumiza taifa hili. Kwa kipindi hiki cha miezi 6 tumeona matukio mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi kama tunavyojaribu kueleza hapo. Kwa mfano, huyu Benadeta Lukanaza anatoka Ukerewe, huyu alipigwa sana na mmewe, nguo zake zote zilichomwa, alafu hakuna hatua zozote za kisheria ambazo zilichukuliwa juu ya huyu mwanaume. Na kuna tukio jingine lilitokea Meatu ambapo baba huyu alimpiga mkewe mbele ya wake zake wawili huku akishangilia wale wanawake wengine, kwa maana yake wanalizika na hicho ambacho mwanamke mwenzao alikuwa anafanyiwa. Kwa hiyo haya matukio yapo katika maeneo mbalimbali ya nchi na mengi tumeyapata kupitia kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnavifahamu, mmekuwa mkiandika mara kwa mara, na kwa waangalizi wetu wa haki za binadamu maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini pia vitendo vya ulawiti kwa watoto navyo vimezidi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kipindi hiki cha miezi 6, jumla ya watoto 394 walitendewa vitendo hivi, na vingine vya defilement ni vitendo hivyo vitano vilitokea.
Hata hivyo, baada ya utafiti huo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimependekeza ili kuondokana na vitendo hivyo, serikali inapaswa kuandaa mafunzo maalum kwa wananchi juu ya elimu ya haki za binadamu ili kila mmoja afahamu na kuifahamu sheria hiyo.
Elimu ya haki za binadamu na uraia tumeomba iweze kutolewa na wadau mbalimbali, serikali na sisi asasi za kiraia. Kwa namna moja ama nyingine tuna wajibu huo wa kutoa elimu kwa raia kuona kwamba kuna umuhimu wa kulinda uhai wa binadamu. Kwenye matukio ya watoto kwa kweli nako kuna changamoto, na tumependekeza kwamba tunatakiwa kutoa elimu, lakini tunapendekeza kuwe kuna katika mitaala yetu ya kufundishia shule za msingi, sekondari na mpaka vyuo ijumuishwe mtaala ambao utagusa masuala ya haki za watoto. Lakini kwenye swala la ubakaji kuna shida moja hapa katika kuandika ushahidi ule kutoka katika hospitali zetu. Mara nyingi tumeona ma medical officers wakiandika ripoti ambazo zinanyima haki kwa upande wa yule ambaye ametendewa hilo kosa, kwa sababu zinakuwa haziendani na taratibu zile za kipolisi za uchunguzi na hatimaye kuweza kupeleka kesi za ubakaji katika vyombo vya sheria. Sasa tumependekeza hawa madaktari wetu wapewe mafunzo maalum ya kuweza kutambua taratibu na namna ambavyo wanaweza wakafanya kazi yao ya kitabibu ili iendane na uchunguzi wa kipolisi ili tuweze kunusuru hali hii ya ubakaji. Mara nyingine malumbano yanatokea bungeni ni kwa sababu tu wameshindwa kutafsiri ama kutumia kanuni fulani ama sheria fulani pale bungeni. Kwa hiyo tumependekeza elimu hii ikitolewa inaweza ikapunguza kidogo heshima ndani ya bunge ikarudi kama ilivyokuwa zamani. Lakini tumependekeza wabunge wajikite katika kutimiza wajibu wao wa kikatiba kama walivyopewa katika ile ibara ya 63, kwa sababu ndio inatoa majukumu na kazi ya wabunge, ikiwa ni pamoja na kuisimamia na kuishauri serikali na sio kuitetea. Halafu tumeshauri pia wabunge waache kulumbana kwa tofauti zao za kisiasa kule bungeni, wajikite kutatua kero za Watanzania na sio tu kulumbana wao chama chake chama chake. Tukiendelea hivyo kwa kweli tutakuwa tuna utofauti kati ya bunge, chombo ambacho kinatunga sheria kinayoisimamia serikali, na mikutano mingine ya kisiasa ambayo tunaiona huku mtaani wanapomba kula. Kwenye Mchakato wa katiba, pendekezo letu ni moja tu. Nimesema wanasiasa tafadhali wawaachie wananchi, wawaachie Watanzania wajadili, wapate katiba yao ambayo itaonesha mustakabali wa taifa hili hapo baadaye.